Ukweli mzima kuhusu maisha yetu wanamume. Asilimia 90 ya wanamume wenye ugonjwa wa moyo wamesababishiwa na wanawake. Unaweza usiamini, lakini huo ndio ukweli. Wanawake wamekuwa ni wenye kutuumiza sana katika maisha yetu. Wanawake ni watu ambao wana uwezo wa kucheza na moyo wako na kuufanya wanavyotaka, hasa pale wanapogundua kuwa umewapenda kupita kiasi. Ushauri wangu kwako, moyo unauma sana na moyo unahifadhi maumivu kwa muda mrefu sana, na matokeo yake husababisha kupata presha, husababisha moyo kutanuka na husababisha mambo mengi sana. Inawezekana wewe mwanamume umeachika ama umeachwa ama umetendwa na mwenza wako. Nikwambie jambo tu, wanawake ni maua kwetu, lakini hata ukiwa na bustani nzuri ya maua, ukiona inahifadhi nyoka, ikate, ingawa unaipenda. Ni kweli kwamba ukimpenda mtu anakuumiza mara tu anapokukosea, lakini lazima ukubali, usiyezaliwa naye si lazima kufa naye. Lakini lazima ukumbuke, ipo siku moja atakuacha tu, haijalishi utatangulia wewe ama yeye. Hivyo kubaliana na yote yatakayekutokea, kwani wanawake ni watu hatari sana. Wanawake wanaumiza sana mwanamume, hasa wale wanawake warembo ambao mwanamume ukiwa upo mbali ya nyumbani upatwa na wasiwasi. Nikwambie tu, vumilia yote aliyekutokea, lakini kumbuka, mwanamke ana sumu kali ni zaidi ya nyoka. Inawezekana ukagongwa na nyoka ukapata maumivu ukatibiwa yakaisha, lakini ukigongwa na mapenzi, donda lake huwa ni la muda mrefu sana na kupona labda sijui, umwombe Mungu tu.